A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la an-nahw, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukiendeleza pale tulipoishia katika darasa lililopita katika kuelezea nasbu al-mudhari bi an mudhmaratin wujuba, kunasibisha kitendo cha fi'il mudhari kwa an ambayo imefichwa kwa wajibu. Tukielezea aina nyingi au sababu nyingi wakati gani ambao fi'il mudhari inakuwa ni mansub bi an mudhmaratin wujuban. Ama leo inshallah tutaendelea katika sehemu ya nne tukiangalia katika fa'u as-sababiyya, yani nasbu al-mudhari bi an mudhmaratin wujuban ba'da fa'u as-sababiyya, yani kunasibisha kitendo cha fi'il mudhari kwa wajib kwa an ambayo imefichwa kwa wajib baada ya fa'u sababiyya. Yani bi maana imeanza kwanza fa'u sababiyya, kisha kiasili itakiwa ije an ya wazi, lakini inawajibika hapa ifichwe kwa sababu ya fa'u sababiyya, kisha baada ya hapo inakuja kitendo cha mudhari ambacho kimekuwa mansubu. Kwa hiyo ni nini fa'u sababiyya? Fa'u sababiyya inamaanisha nini inapokuwa katika sentence? Kwa tunaangalia kwanza maanaha, nini maana ya fa'u as-sababiyya? Fa'u sababiyya hiya allati tufidu, ni ile ambayo yenye kufidisha anna ma qablaha, ya kwamba yale yalokuja kabla ya fa'u sababia. Katika sentesi maneno yalokuja kabla ya fa'u sababia, sababun lima ba'daha, ni sababu ya yale maneno yalokuja baada ya fa. Yani katika sentesi tuna mlolongo wa sentesi, yameanza maneno kisha ikaja fa, kisha ikaja maneno mengine. Kwa yale maneno ya mwanzo ndiyo sababu ya kutokea yale maneno yalokuja baada ya fa, ndio maana inaitwa fa'u sababia. Tayari huwa au hiya allati tufidu, ni ile ambayo yenye kufidisha anna ma qablaha, ya kwamba maneno yalotangulia kabla yake au maana iliyopatikana kabla ya fa, sababun lima baadaha, ni sababu ya maana iliyokuja baada yake. Au unaweza kusema kwa maana nyingine, ma baadaha, yale yalokuja baada ya fa sababia, musabbabun amma qablaha, yamesababishwa na yale yalokuwa kabla yake. Yani bi maana maneno ya mwanzo ndio yalosababisha kutokea maneno yalokuja baada ya fa sababia. Nadhani hii ndo maana ya fa sababia, na nadhani utakuwa umenifahamu. Lakini labda tulete mifano inaweza ikawa iko wazi zaidi, kwa sababu wenyewe wanasema bil mithal yattadhihu al maqal, kwa mifano maneno yanakuwa yako wazi, yanapambanulika zaidi, yanafahamika zaidi vizuri na vizuri. Kwa tukiangalia mfano wa mwanzo, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema kuleni katika vizuri ambavyo tumekuruzukuni, enyi wanadamu, kuleni katika vizuri ambavyo tumekuruzukuni, wala tatghaw fihi, na wala msivuke mipaka katika hivyo vitu vya halali. Yani bi maana msije kutumia matumizi yasiokuwa yamefaa kisheria. Kwa kuleni vilivyokuwa halali, lakini kwa mipango, kwa usahihi, si kwa kufanya israfu. Kwa sababu gani? Ikiwa mtavuka ndani yake mipaka, wala tatghaw fihi, maanake wala msije kuvuka mipaka katika hiyo. Ikiwa mtavuka mipaka, fayahilla alaikum ghadhabi, ikakufikieni nyinyi adhabu au ghadhabi zangu, zikakujieni ghadhabu zangu. Kwa ukiangalia fayahilla alaikum ghadhabi, fayahilla hii ni fi'il mudhari ambayo imetanguliwa na fa. Hii fa ndo fa usababia, ndio maana fi'il mudhari imekuwa fayahilla inakuwa mansub. Fayahilla alaikum ghadhabi, ikakujieni au ikakufikieni ikakuangukieni ghadhabu zangu au ghadhabu yangu. Hii ina maana Kuvuka mipaka ambayo ndio maneno yaliyokuja kabla ya fa, wala tatghaw fihi, wala msivuke mipaka katika hivyo halali tukuruzukeni, vizuri tukuruzukeni. Yani hivi kuto kuvuka mipaka ndio sababu ya kuangukiwa nini na ghadhabu. Kwa hiyo haya wala tatghaw fihi ndio sababu fayahilla alaikum ya kuingiwa nini na ghadhabu. Kwa hiyo msifanye hivyo ikaja kukupateni ghadhabu. Kwa sababu gani? Kama mkifanya mtapata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo nadhani mmeona hapo neno fa'u sababia nini maanisha? Maana yake wala tatghaw fihi ni sentensi ambayo imekuja kabla ya fa, ambayo ndio yenye kusababisha fayahilla alaikum ghadhabi, kuangukiwa na ghadhabu zangu. Huo mfano wa kwanza. Ukiangalia mfano mwingine, Anasema la yaghdhabu al-aqilu fayafqida sawaba ar-ra'yi, haghadhibiki mtu mwenye akili akapoteza rai iliyokuwa sahihi. Kwa kuto kuwa na ghadhabu ndio kunamfanya mtu asipoteze rai iliyokuwa sahihi, na kuwa na ghadhabu ndio sababu ya kupoteza rai iliyokuwa ni sahihi. Kwa hiyo rai iliyokuwa sahihi inapotezwa wakati gani? Pindi anapokuwa mtu na ghadhabu. Kwa hiyo imekuja la yaghdhabu al-aqil, haghadhibiki mtu mwenye kuwa na akili. Akifanya hivyo fayafqida sawaba rai, akapoteza rai iliyokuwa ni sahihi. Kwa hiyo fayufqida yamesababishwa na yaghdhabu. Kwa hiyo naangalia ile la yaghdhabu al-aqil ndio sababu ya kutokea fayafqida rai, sawaba rai, kupoteza rai iliyokuwa ni sahihi. Kwa hiyo ukiangalia fayafqida ni fi'l mudhari mansub bi an mudmaratin wujuban ba'da fa'u as-sababiyya. Tukiangalia mfano mwingine anasema lastu unkiru al-fadla fa uttahama bilhiqdi. Lastu, kwamba mimi si mwenye unkiru al-fadla, mwenye kupinga fadhila, mwenye kukataa fadhila, mwenye kukanusha fadhila ambazo nafanyiwa na watu. Fa uttahama bilhiqdi, nikatuhumiwa kwamba ni mtu mwenye kuwa na chuki, mwenye kuwa na hasadi. Kwa hiyo wakati gani mtu anatuhumiwa kuwa na hasad? Ni pindi anapopinga maarufu yanofanyiwa, anapopinga wema anaofanyiwa, fadhila anazopewa na watu, anaposema kunifanyia hivi, anakataa fadhila za watu walizofanyiwa, basi huyu inapelekea watu kumtuhumu kwamba ana chuki, ana chuki binafsi katika nafsi yake. Kwa hiyo ukiangalia fa uttahama, fa hapa fa ni sababia na fi'lu huna ni fi'lu mudharu mansub bi an mudmaratin wujuban baada fa sababia. Kwa hiyo lastu unkira alfadla ndiyo sababu ya kupatikana fa uttahama bilhiqd, uttahama bilhiqd. Nadhani imefahamika vizuri. Tukiangalia mfano mwingine wa mwisho, nasema ataarifu linafsika haqqaha fatasunaha anil hawan. Je, ataarifu, je unafahamu linafsika haqqaha, haki za nafsi yako, fatasunaha anil hawan, ili uweze kuihifadhi nafsi yako kutokana na udhalilifu. Yaani maana ikiwa mtu hujui haki yako, utakuja kukurupukia mambo ambayo si katika haki yako, ukaonekana mtu dhalili, ukadhalilika na watu. Hili sio lako, halikuhusu, vipi unalipopatikia? Kwa hiyo ile kujua haki yako ndio sababu ya wewe kuweza kuihifadhi nafsi yako kutokana na nini? Na udhalilifu. Kwa hiyo ile ataarifu linafsika haqa, ile hii sentensi ndio sababu ya kupatikana fatasunaha anil hawan, ili uweze kuzihifadhi kutokana na udhalilifu. Kwa hiyo hiyo ndio mifano yenye kuonesha nini maana ya fa'u as-sababia. Nadhani utakuwa umenifahamu vizuri. Lakini hii fa'u sababia ni herufi ya aina gani? Nini kazi yake sasa? Amaluha, kazi yake hii fa'u sababia. Fa'u sababia harfu atfin, ni herufi miongoni mwa herufi za atfi. Tayari yufidu tartibi wa ta'qib, ambayo inamaanisha kule kupangilia kitu na kufuatanisha kitu, maa dalalati ala sababia, pamoja na kumaanisha maana ya sababu ya kitu fulani. Tayari hiyo ndo maana kazi yake ni harfu atfi, yani kama ilivyokuwa wao, ilivyokuwa au, no ni herufi atfi. Tayeb, lakini wakati gani inafanya kazi hiyo ya kunasibisha fi'il mudhari? Si kila fa'u inakuja katika sentensi kwamba inaweza kunasibisha fi'il mudhari. Kuna masharti maalum ya kufanya fa'u iweze kuwa ni sababia. Wanasema wenyewe kwamba wayushtaratu fi amaliha, na inashurutisha katika kufanya kazi kwake hiyo kazi ya kunasibisha fi'lu mudhari kwa an iliyofichwa ndani yake. Anasema antakuna masbuqatan, iwe hiyo fa'u sababia imetanguliwa binnafi, kwa nafi, kukataa, au atalabi, au kutaka kitu, kama tulivyoona katika mifano yetu. Tukiangalia mifano ya annafi, nafi maana yake ni kupinga kitu, jambo fulani halikufanyika, ni kukataa jambo fulani halikufanyika, ndio maana nafi. Kwa hiyo inatakiwa itanguliwe na herufi ambazo zinazofisha annafi. Hiyo sentensi, yale maneno ya mwanzo yanasibisha kupinga kitu fulani kwamba hakikufanyika, hiyo ndo annafi. Kwa mfano ukiangalia, tuangalie katika mfano mwanzo, nasema la yaghdhabu al-aqil, manake haghadhibiki mtu mwenye kuwa na akili. Maana la nafia, manake haghadhibiki, maana kuna kupinga nafi. Tayeb. Au mfano mwingine tukiangalia lastu unkiru alfadla, lastu manake si mwenye kupinga fadhila, yani imeanza na nafi, kukataa, kupinga. Fa utahama bilhiqdi. Kwa hiyo mwanzo kabisa inashurutishwa ili iweze kufanya kazi, kwanza itanguliwe na annafi, kukataa. Ndio inaweza kuwa hiyo, inakuwa la nafia, au inaweza kuwa lam, inaweza kuwa laisa katika herufi au katika vitendo ambavyo vine kupinga jambo fulani halikufanyika.
Au vile vile mfano wa pili, mithalu ala talabi, vile iwe maanisha talabi. Talab maana yake ni kutaka kitu fulani kifanyike. Talab ni kutaka kitu fulani kifanyike, hiyo ndo talab. Iwe ni katika ima ni kukataza jambo, maana umetaka jambo fulani lisifanywe, iwe ni kuamrisha, maana unataka jambo fulani lifanywe, iwe ni kuuliza, unataka maana kufahamu kitu fulani, maana unaomba kitu fulani kifanyike. Kwa hiyo ndio talabi. Inshallah tutakuja kujua inshallah katika wakati mwingine nini nafi na nini talabi katika milango iliyokuwa yake maalum. Kwa hiyo mithalu ala talabi, mfano wa talab kama ilivyokuja katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tatghaw fihi, la nahiya, la yenye kukataza, wala tatghaw fihi manake mnaombwa msivuke mipaka, inatakikana msivuke mipaka, fayahilla alaikum ghadab. Kwa hiyo imeangalia imetangulia nini? Talabi ambayo ni annahi. Annahi ni katika talabi. Au vile vile mfano katika kun layyin aljanib fatuhabba, kuwa ni mpole na watu waliokuwa nao, kuwa mpole kwa watu waliokuwa nao, kuwa mpole katika pembezoni mwako, fatuhabba, ili upendwe. Ili upendwe, fatuhabba, ili upendwe. Kwa hiyo hapo ukiangalia imeanza na kun fi'l amri tayari, nao ni talab. Kwa hiyo ili iweze kufanya kazi fa usababia ni lazima itanguliwa imma na nafi au atalabi. Hii ndiyo maudhui yetu ya leo. Nadhani kwa leo tunatosheke na hapa. Almuhim, jitahidi kurejea mara nyingi kusikiliza kwa makini ili ufahamu nini nimekisema na uweze kufanya kazi katika sentensi zako, katika maneno yako, uweze kuitumia fa usababia kwa uzuri kabisa. Inshallah irabu tutakuja kuangalia baada ya kumaliza maelezo yote ni wakati gani fi'lu mudhari inakuwa mansub bi an mudmaratin wujuban. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.